Njia kuu mbili ambazo walipita baba zetu. Njia kuu mbili ambazo walipita baba zetu. Nisome vitabu hivi viwili hapa, kitabu cha Zaburi. Zaburi ya mia na ngapi hapa? Nianze Zaburi ya 32 mstari wa 6. Zaburi 32:6. Biblia inasema hivi: Kwa hiyo kila mtu mtaua amuombe, akuombe wakati unaopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia. Anasema kila mtu mtaua, kila mtu mchaji wa Mungu. Mtaua ni mchaji wa Mungu. Kwa kila mtu mchaji wa Mungu amuombe Mungu wakati wowote unaopatikana. Kwa hiyo njia moja kuu ni kuomba Mungu. Hayo ndio ambao waliyapitia baba zetu, wala sio kwenda vyuoni. Njia moja kuu ambao walipitia baba zetu ni kuomba sana. Waliomba sana. Wasikia Musa anazipiga 40 mlimani. Akina Isaya na wengine wanapiga siku nyingi sana wakimtafuta Mungu, wakitafuta njia yake, wakitafuta uso wake. Hayo ndio maisha ambayo waliyaishi baba zetu. Kwa walikaa huko wakijaribu kuangalia uelekeo gani ambao walitakiwa kuendea. Kwa hiyo njia ya kwanza kuu, mapito ya kwanza ya zamani walioyaishi baba zetu, waliomba sana. Waliomba sana, walifunga sana, walijinyima kwa mengi baba zetu. Kwa na sisi tukitaka kuishi kama walivyoishi, tuombe sana. Tuombe sana, tuwe karibu na Mungu sana kwa njia ya maombi, sio kwa njia ya kwaya, sio kwa njia ya kwaya, sio kwa njia ya kwenda vyuoni, sio kwa njia ya mikutano hii ya ajabu ajabu hii. Tuombe sana, tuwe na masaa mengi ya kuwemo hemani mwa Bwana na kumuitia na kulitia jina la Bwana kwa kutaka kujua uelekeo gani ambao tulitakiwa kuendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe, tuombe, tuombe sana Mungu. Tuombe, tuombe. Tuombe sana Mungu. Tuombe sana Mungu. Tuombe sana Mungu. Tuombe sana Mungu tujue namna gani ambayo tunatakiwa kuiendea, tunatakiwa kuiendea. Tuombe sana Mungu. Tujue wapi ambapo tunatakiwa kuelekea. Haleluya. Kwa hiyo niombe sana watu wa Mungu. Niombe sana watu wa zamani walipotaka kujua Mungu aliwataka watende nini, walifunga na kuomba, wakapata uelekeo sahihi. Mambo ya kiroho sio mambo ya kuremorize, yani ya kumemorize kwamba hiki kinamaanishaga hivi, hamna. Ni mambo ya kutaka kujua kwa wakati huu Mungu aliponionyesha hili, anataka nini litendeke kwa watu wake. Ndio maana tu bado tumeshikilia kile kile ambacho tulikifundishwaga zamani, tunaishi kwa hilo, lakini unakuta akijawasaidia watu lolote. Lingine ni kusoma neno. Niendelee kwenye Zaburi hii, Zaburi ya mia na ngapi hapa? Zaburi ya mia na 119 na mstari wake wa 105. 119 mstari wa 105, Biblia inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Daudi anasema neno la Mungu ni taa, ni mwanga wa njia yake, lakini pia taa ya miguu yake. Kwa hiyo neno la Mungu pia tulisome sana ili liweze kutuongoza. Password ni hiyo tu, hakuna ingine tofauti na hapo. Tusome sana Biblia, lakini pia tuombe sana. Hayo ndio alimfanya Yesu amshinde shetani. Shetani alimjia na neno, akakutana Yesu analo neno. Maombi Yesu pia akayapiga. Kwa hiyo hizo ndio njia kuu mbili ambazo baba zetu walizipitia. Ndio maana mitume wanakuta baada ya kuhubiri sana walirudi wakaja tena wakaomba. Baada ya kuomba sana walienda wakahubiri. Lakini sisi leo tunayotafuta, yani tunaowafahamu kwamba wana Mungu ni wale ambao wanakwenda vyuoni. Mtu wa Mungu, angalia tu mwenyewe ambao wameenda vyuoni na jinsi wanavyoelekea leo na Mungu. Utajua kwamba huko kuna uharibifu tu ambao unaendelea kutendeka. Ni kweli watu ambao wameenda vyuoni ni wataalamu wa kuzungumza, wanazungumza sana maneno ambayo wanayaita wao ni wa Ni maneno ya hekima, maneno ya busara, maneno ya kujenga. Lakini ni kweli yanajenga, lakini yana impact gani kwa maisha ya watu? Yamewabadilishaje watu? Kuna watu tu wanaongea maneno mengi, wanaongea, lakini hayo maneno yamewabadilishaje watu? Siku zote nasemaga kuhubiri vizuri ama kujua kuhubiri sio kuongea maneno ambayo yanayowafurahisha watu ama ambayo watu wanayapenda, bali ni kuongea maneno pamoja yatawakera watu, yatakuja kuwa na faida mbeleni kwa watu hao. Nikutakie baraka na neema nyingi ya Kristo iwe nawe. Nimesoma vitabu kwamba vinasema tuangalie mapito ya zamani. Baadaye nitakuwa na clip kwenye YouTube yangu itakayosema utofauti wa moyo, roho na nafsi. Ni maneno ambayo yanawachanganya watu, kwa hiyo nimekusudia kuja kuyazungumza ili labda nitoe sintofahamu ambayo inaweza ikawa ndani ya watu. Ni kweli hakuna mtu ambaye anakwenda kuzimu kwa sababu ya kuto kuyajua hayo, na nitaongea au ina operate. Kwa hiyo kama mkao wa kula, muda si mrefu nitakuwepo pia YouTube. Sinayo mengi ya kuzungumza, ni hayo tu machache. Hongera kwa kunisikiliza. Niseme baraka na neema nyingi ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii. Mungu wa mbinguni na Yesu Kristo aliyemtuma waweze kukubariki. Amen.